Ladies and gentlemen, good evening and welcome to Gachie Skyman TV, the Tourism and Black Africa. From where I sit, only a miracle can save President William Samoei Ruto. He is confronted by very serious challenges. He is cornered from all corners. He has nowhere to breathe. He has nowhere to hide. And that is why he is hovering from one country to the other. From Chad, sijui to Comoros, to DR, to Sudan. The man is not even settling in Kenya because of the crisis that is facing his government. In this video, I want us to look at the various crises that is facing William Samoei Ruto, that is giving him sleepless nights. Jambo ambalo limemkosesha usingizi kwa muda mrefu, jambo ambalo limemfanya kutotulia, akawa hatulii. Leo wamuona hapa, kesho pale, na watu wakambandika hata jina Rais Mzururaji kwa sababu hatulii mahali pamoja. The first thing is that you know very well that today the High Court refused to give the blow and said that the finance bill must be given an audience by three judge bench. And the High Court judge referred the case to the Chief Justice, hakimu mkuu, yani hakimu mkuu au President of the Supreme Court, Martha Koome, to constitute a three judge bench. And this one did not go down well with the Kenya Kwanza Brigade. Walikasirika sana, walipandwa na mori, walikuwa na hasira za mkizi because of what is happening. Indeed, they were told that if the finance bill was to be implemented, then the citizens could suffer irreparable damages. And the government has nothing to lose, by the way. Kile ambacho wamekatazwa ni kuendelea kuokota kodi ambazo ni kinyume na katiba, like now the finance bill, like the fuel subsidy, no, ile mambo ya kuongeza VAT 8%. So EPRA is in contempt of court as we speak now. The other thing that is facing William Samoei Ruto is a resurgent opposition, an opposition that has become very organized, a resurgent opposition that want to remove him from power, and they're not even hiding. Wanajaribu kukusanya sahihi kutoka sehemu zote za nchi, and this one is expected to build a momentum, a momentum that is going to throw him out of State House, according to Raila Amolo Odinga, according to Azimio. Hivi ndivyo ambavyo tunaona. And a resurgent opposition is bad for William Samoei Ruto, is bad for Kenya Kwanza, is good for the country, is good for Mama Mboga. Unapotazama vile vile utaona kwamba we have a restless nation. The nation is restless. The burden that is on his shoulders is huge. Mzigo ambao ameubeba ni mzito sana na unaweza kumwangusha William Samoei Ruto. And that's why I'm saying that he has nowhere to hide. The nation is expecting him to deliver. The nation is expecting him to deliver on the promises that he promised Kenyans. Kwamba kila mtu anataka kuona yale yote ambayo alikuwa akisema yakitimizwa. Kenyans are waiting for free internet. Kenyans are waiting for stadiums. Kenyans are waiting for a third of the cabinet. Kenyans are waiting for all the promises, even the 300 Kenya shilling gas that was promised. Na ukumbuke alisema hata nini, we are going to have iPhones. Is it iPhones or smartphone? I don't know what he said. That we are going to manufacture an Android phones here, smartphones, and he is yet to realize these dreams. Kwa hivyo kuna mengi ambayo amewaahidi Wakenya, amekuwa akiwaambia Wakenya na mambo haya hajatimiza. That is why I'm saying it's only a miracle that can save William Samoei Ruto. Again, there is the high cost of living crisis, kwamba kila uchao tuna bei ya bidhaa ikipanda, ukiamka unapata kila kitu kimepanda. Indeed, Raila Amolo Odinga today took a walk in Nairobi and boarded the bus all the way To I think to Ngong and then back, and he had his shoes polished pale Kencom. Kisha akahudhuria mkutano he addressed a gathering, a huge gathering, if you ask me, about 5,000 people kule jijini, katikati ya jiji Nairobi. And Raila Amolo Odinga, if you listen to what people are saying when they were in the bus, kila mtu alikuwa analalamika. Sikusikia mtu mmoja hata mmoja akimsifu William Samoei Ruto. So the crisis of high cost of living is something that can throw him off balance, is something that can see him removed from State House, kwa sababu unajua wakati mambo yamezidi, wakati maji yanazidi unga, basi utapata ya kwamba kule kusoga ugali, kusoga sebe ni jambo ambalo linaweza kuwa ni gumu sana. Again, there are internal feuds in Kenya Kwanza. Kuna mitafaruku ya kisiasa katika chama cha Kenya Kwanza, katika UDA, kwamba mitafaruku kati ya Gachagua na Musalia Mudavadi, Gachagua sijui na nani, kwamba hii mitafaruku yao yote ni mingi sana. Indeed, by the way, it is just a matter of time before UDA comes down crumbling. It's just a matter of time before Kenya Kwanza as a party as we know it, ile ya Ford Kenya wakwe, pana ile ya nani ya Amani, is it Amani ya Musalia Mudavadi na UDA. It's just a matter of time before they go their separate ways. I don't know whether they will be able to remain in the government, lakini hivyo ndivyo ilivyo, kwa sababu hawaelewani, kwa sababu ukiangalia utaona kwamba wale wa ANC wanasema ya kwamba walichezewa kwa sababu they were to get that percent of the government. It is not happening and they are complaining. So there is this idea of internal feuds in Kenya Kwanza. Hata wakati ambapo even when you come to the cabinet, utapata kwamba kuna mitafaruku kati ya Wakalenjin na Wakikuyu inside the cabinet, because tunaona kwamba the principal secretaries are overstepping their mandates and they are insubordinating the cabinet secretaries. Na hawa kumekuwa na malalamiko mengi sana kutokana na yale ambayo tunaona. Again, there are cases in court about an illegal cabinet, kwamba the secretary general, the economic advisor David Ndii, na vile vile Monica Juma, security advisor, they were sworn in and they have been attending the cabinet. Even Musalia Mudavadi, who is the prime cabinet secretary, is in the cabinet illegally. So these are court battles that William Samoei Ruto is fighting. So ukiangalia utaona kwamba amelengwa na mishale kutoka kila mahali, si mahakamani, si katika chama chake, si kutoka kwa wananchi, kwamba the man is having sleepless night kwa sababu ya vile ambavyo aliwaahidi watu wengi na vile ambavyo amekuwa akitekeleza majukumu yake kwa njia ambapo hazingatii katiba. Ndio sababu unaona even the opposition coming out very very strongly, and that is why you see even the courts coming out and saying that, yeah, Mr. President, you are wrong, we cannot do this. Again, he has huge debts to pay, unpaid political debts, especially after the High Court nullified the 50 chief administrative secretaries. Wako wengi pale ambao walishindwa katika nini zile harakati za uchaguzi wa chama cha UDA during the nominations and even the elections, they were thrown out na they were promised that they would join the government, lakini sasa tunaona ya kwamba hana mahali pa kuwaweka and they are restless and they are demanding. Kwa hivyo unapoangalia utaona kwamba jambo hili hata limeathiri afya yake kiasi ya kwamba unaona ya kwamba amepunguza uzani wake kiasi kutokana na ile mitafaruku ambayo imezidi na because you see, when you look at him, you see that this man who is so much stressed, the president is so much stressed. I'm wondering if he is sleeping. Again, there is also the issue of the Uhuru question. Uhuru is yet to recognize him. In fact, I've never heard him, Uhuru Muigai Kenyatta, calling William Samoei Ruto president. Sijawahi hata siku moja. And this one, you see, is not good for William Samoei Ruto because now the issue of legitimacy comes in. I've not heard hata siku moja Raila Amolo Odinga akimwita William Samoei Ruto president. Sijawahi hata siku moja anamuita Mr. Ruto. And this one is something that is giving him a lot of headache. Na ni jambo ambalo hata huwakasirisha sana wale wafuasi wa Kenya Kwanza. And again, when you look at the country, The country is in economic crisis. That is the truth of the matter. There is this issue of the Arab fuel debts, kwamba the government ambapo Kenya ilipewa mkopo wa mafuta, I think to pay after 6 months. Now the government is confronted with a bill of 500 billion. Wataweza kulipa namna gani? How are they going to pay this? And that is why he has dispatched the energy CS, that is his energy CS and the treasury and the principal secretary pale Chirchir na mwenzake pale wa energy, Chirchir wa energy na yule mwingine sijui wa treasury wako pale trying to negotiate because this government is in a serious crisis. And that's what I'm saying. It is only a miracle that can only save William Samoei Ruto. Again, when you look at all this, William Samoei Ruto, apende asipende, must give serious concession to Raila Amolo Odinga. He must. He must lower the cost of living. Without this, Kenyans will remain restless. He must bring the cost of living to manageable situation. Kwa sababu mambo yakiendelea hivi, basi utaona kwamba sioni akitoboa. Sijui kama unaona akitoboa. Mambo ni magumu. Kitumbua kimeingia mchanga. Je, kitalika? Ni nani ambaye anaweza kula kitumbua ambao kimeingia mchanga? Mimi siwezi kula. Sijui kama wewe unaweza kula. Mie ni wenu Gachie Skyman the Tourism Black Africa. Give this video a thumbs up and we have a blessed evening. Bye bye.